Naam, jamii ya Wapemba wanaoishi nchini Kenya sasa watapata uraia wa Kenya baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa serikali inashughulikia swala la kuhakikisha wanapata uraia. Wakenya wenye asili ya Pemba wamekuwa wakiishi kaunti ya Kilifi, Mombasa, Kwale na Lamu kwa muda sasa bila vitambulisho wala kadi za kuzaliwa Kenya. Wapemba ambao ni zaidi ya 8,000 hushughulika na uvuvi kama kitega uchumi. Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya kupitia mtandao wa kijamii ameeleza furaha yake kufuatia tangazo hilo la rais siku ya maadhimisho ya Jamhuri ya mwaka huu.
A request from Kilifi County that the Pemba community living in Kilifi County that has for a long time suffered without identity, the government of Kenya is now going to work on the modalities to ensure that the Pemba community acquire citizenship of the Republic of Kenya. We are proud of Kenya's consistent record of leadership to advance the cause of peace, cohesion, security, and stability in our region. Under various regional and continental frameworks, and with the support of the international partners, we are deploying our position as a regional anchor state for the benefit of our neighbors and our region. My predecessor, President Uhuru Kenyatta, working under the aegis of the Africa Union, is engaged in mediation efforts to restore peace and stability in Ethiopia's Tigray region and under the EAC initiative to restore normalcy in the Eastern Democratic Republic of Congo. Our interests, ladies and gentlemen, are nested in a dense network of reciprocal diplomacy, which helps our agenda to attract investment, forge partnerships, and create markets for our exports and employment for our young people locally and overseas.